Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tukiangazia mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema wanajeshi wa Urusi wameingia katika mkoa wa Sumi kaskazini mashariki mwa Ukraine kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2022. Alizungumza hayo kwa ufupi kuhusu hali ya uwanja wa vita na waandishi wa habari huko St. Petersburg, ikiwa ni siku moja baada ya Marekani na Urusi kufanya mazungumzo ya kwanza ya ngazi ya juu katika miaka 3 iliyopita. Kulingana na Putin, mapema siku ya Jumatano, wanajeshi kutoka kikosi cha 810 cha jeshi la wanamaji walivuka mpaka kati ya shirikisho la Urusi na Ukraine na kuingia katika eneo la adui. Vikosi vyetu viko kwenye mashambulizi katika sehemu zote za mstari wa mbele, aliongeza rais huyo wa Urusi Vladimir Putin. Kwa upande wake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilichapisha video za kombora la balistiki la Iskander likipiga maeneo ya mizinga ya Ukraine katika mkoa wa Sumi na askari wa jeshi la maji la Urusi wakirusha ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze kwenye mahandaki ya adui. Wizara hiyo haikuripoti maendeleo yoyote makubwa katika eneo hilo katika chapisho lake la kila siku siku ya Jumatano. Kiev ilitoa akaunti tofauti ya matukio ambapo Andrei Kovalenko, ambaye ni mkuu wa kituo cha kupambana na taarifa za uongo cha Ukraine, alidai kwamba wanajeshi wa Ukraine waliharibu kitengo cha upelelezi kilichojaribu kuvuka mpaka, akikanusha kuwa mashambulizi makubwa yalifanyika katika eneo hilo. Urusi iliingia kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Sumi katika siku za mwanzo za mzozo huo mnamo Februari mwaka 2022 na kujiondoa miezi 2 baadaye. Mnamo Agosti mwaka 2024, Ukraine ilitumia eneo hilo kushambulia mkoa wa Kursk wa Urusi na kuteka vijiji kadhaa vya mpaka pamoja na mji wa Sudzha. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky tangu wakati huo alisema kwamba anapanga kutumia uvamizi huo katika mipaka ya Urusi inayotambulika kimataifa kama njia ya kujiinua wakati wa mazungumzo ya amani. Wanajeshi wa Urusi tangu wakati huo wamekuwa wakipambana kuwasukuma hatua kwa hatua wa Ukraine kutoka Kursk, na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikiripoti ukombozi wa kijiji cha Sverdelkovo siku ya Jumatano. Tulichukua wafungwa wengi, mwanajeshi kutoka kundi la vita la Urusi kaskazini aliliambia shirika la habari la RIA Novosti. Timu zikiongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio walijadili njia za kumaliza mzozo wa Ukraine mjini Riyadh nchini Saudi Arabia siku ya Jumanne. Ingawa hakuna mafanikio yoyote ambayo yamehifadhiwa, lakini pande zote mbili zilikubali kufanya kazi kuhalalisha uhusiano wa nchi hizo mbili ambao ulisimamishwa na utawala wa Biden mnamo mwaka 2022. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe, na tutaendelea basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huo kati ya Urusi pamoja na Ukraine.